Wa bodi ya ligi Tanzania Premier League Board Limited, Shirikisho la Soka Tanzania TFF na wadhamini wakuu wa ligi Vodacom. Klabu ya Yanga imesikitishwa na kitendo cha taasisi hizo kufanya tukio kubwa la kukabidhi vifaa vya kuchezea mechi msimu 2017-2018 bila kutushirikisha, kitendo ambacho si cha kiungwana, kimetudhalilisha viongozi, wanachama, wapenzi na mashabiki wote wa Yanga. Yanga ni nani Tanzania, katika timu za Tanzania? Dar es Salaam Young Africa itakumbuka kuwa ndio bingwa mtetezi wa ligi ya Vodacom, ikitetea kombe hilo kwa kulinyakua mara tatu mfululizo, ikilichukua mara nne ndani ya miaka 5, na tumelichukua kombe hilo mara 7 ndani ya miaka 10. Angalia value ya Yanga. Tunaomba TFF, bodi ya ligi, Vodacom Tanzania zituandikie maandishi ya kutuomba radhi na kutusafisha kwa kashfa kutohudhuria tukio la kugawa vifaa vya msimu wa ligi 2017-18, tukio ambalo hawakutualika na kuwapa nafasi wapinzani wetu kutambulisha jezi zetu kwa niaba yetu. Sasa nini kilichofanyika? Kuna uongo ambao umepitiliza ambao watu hawaujui. Vodacom Tanzania imeongopewa Tanzania na wapenda soka wote kwa madai ya kuwa kununua na kuipa jezi Yanga, wakati jezi hizo ni mali yetu wenyewe, hazijanunuliwa na kampuni hiyo. Ukiangalia waliokabidhiwa jezi zote timu 16 za shiriki ligi kuu, timu 15 wote wanavaa UHL Sport. Kasoro Yanga peke yake ilikuwa na jezi ya Joma. Ile jezi ni ya kwetu sisi, tumepewa na wadhamini wetu SportPesa na si mali ya Vodacom. Kwa hiyo Vodacom wasijinasibu kwamba wamenunua jezi kuwapa Yanga hawakutokea. Kwanza huo ni uongo, zile jezi sio za Vodacom, ni mali ya SportPesa na Dar es Salaam Young Africa. Jezi hizo alipewa mmoja wa wakala maarufu wa kuuza jezi nchini, kubrand name ya mdhamini wetu SportPesa. Zile jezi zimekuja zikiwa plain hapa. Akapewa Kasim Dewji KD wa Simba kuweza kuandika neno SportPesa hapa. Kazi yake anaambiwa tuzichukua andike tu neno SportPesa. Na incident hii ilivyotokea, mimi tutakaa na wadhamini wetu SportPesa tuwaambie next time wakileta tutachukua na jukumu lenyewe kumtafuta nani wa kubrand hiyo nembo yao. Sasa tujui Kasim Dewji kwa kiherehere gani, kwa ushambenga gani, sijui kwa kimuhemuhe gani alichokuwa nacho kuchukua jezi zetu, mali yetu ambayo tumepewa na wadhamini wetu kwenda kuwapelekea Vodacom kutambulisha pale mbele kama Vodacom imenunua kutupasia. Vodacom hawajanunua jezi za msimu za Yanga za msimu 2017-18. Hizo ni jezi ambazo sisi tumepewa na wadhamini wetu SportPesa na ni mali ya halisi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa kifupi, sisi Vodacom hawajatununulia chochote katika hizo jezi. Sisi hii ni aibu kubwa sana kwa Vodacom, na ituombe radhi Yanga na wadhamini wetu SportPesa. Tunamuomba Kasim Dewji na duka lake la KD atuombe radhi kwa maandishi. Na tunawasiliana na wanasheria wetu sasa hivi waangalie hatua gani za kumchukulia. Kwa sababu huku ni kutudhalilisha. Kwa sababu sawa leo hii umeoa mke wako ukaamua kumchukua kumpeleka saluni, afu kaka yako anaenda kumchukua na kuletea nimekuolea wewe. Wakati mke wako yule yule amemkuta saluni anapendezeshwa. Ndicho walichokifanya bodi ya, nafikiri ni Vodacom. Kwa sababu sasa Vodacom na bodi ya ligi ndio waliandaa hiyo sherehe. Na Vodacom ndio wamesema wao tununulia jezi. Kitu ambacho si sahihi. Sisi tulikuwa tuna siku maalum ya kutaka kutambulisha jezi yetu. Kwa hiyo hapa tumefanyiwa hujuma. Utambulishaji wa jezi za Yanga siku ya jana ni kitendo cha hujuma na kimepotezea klabu yetu mapato makubwa. Jezi iliyotambulishwa jana ni jezi rasmi ya Yanga ya msimu 2017-18 ambayo tuliisubiri kuitambulisha siku rasmi. Si mali ya Vodacom. Narudia tena, si mali ya Vodacom. Jezi hii ni standard ya Europe iliyotengenezwa na kampuni ya Joma na ni special brand iliyoletwa na wadhamini wakuu SportPesa. Jezi hii ndio ufunguo rasmi wa kutaka mapato makubwa kupitia uuzaji wa jezi wa vifaa vingine vya Yanga na vile nembo ya klabu kuanzia kwenye jezi hii. Mdhamini wetu SportPesa imemgharimu bilioni nyingi kutengeneza takriban jezi nyingi za mashabiki replicant ambazo sasa hivi zilikuwa zipo baharini zinakuja. Tuitaka siku tunazindua ile jezi na zianze kuuzwa kwa mashabiki. Sasa hivi wameireveal kabla sisi hatujaitangaza rasmi.
Huku ni kutuhujumu katika kupata mapato ya klabu yetu. Tayari mdhamini SportPesa, kama unasikia, imemwalika Sol Campbell, nguli wa soka Uingereza, ambaye ni nahodha aliyekuwa timu ya Arsenal, kuja kutukabidhi jezi hizi as a brand ya Yanga. Na mmesoma kwamba Sol Campbell anakuja kukabidhi Yanga jezi. Ndio hiyo jezi ambayo jana imetambulishwa na nani? Na Vodacom. Kitendo ambacho kwetu sisi kimetuuma na kimetuharibia mipango yetu ya mapato makubwa. Hivyo kuzitambulisha jezi hizo bila ridhaa yetu ni kutuhujumu na kutosha mapato. Hivyo tunawasiliana na jopo la wanasheria na waweze kuangalia jinsi gani wanaweza wakafanya ili kuweza kupata, sababu sasa hivi kuna malalamiko mengi, jezi zinauzwa ovyo, zinauzwa mitaani. Tukaamua tutafutue na one special brand ambayo itakuwa ni ya msimu kwa Yanga, ambayo tulikubaliana, SportPesa wakaingia mkataba na kampuni ya Joma, wametuletea jezi hizo. Ameitwa Sol Campbell kutoka Uingereza kutaka kuja kutukabidhi jezi hizo. Jezi hiyo imetambulishwa jana kihuni, anasimama Haji Manara anaweka vidole juu kama anacheza taarabu kutambulisha jezi yetu. Wao jezi zao umeziona kabisa zimefanana na madera ya Kariakoo, tofauti na Yanga. Hiyo ndio ukweli. Sisi hatuchezi vigodoro, sisi tunacheza mpira. Ndio maana mara 4 mfululizo tumechukua kombe hili, mara 3 mfululizo, ikiwa mara 4 ndani ya miaka 5. Kwa hiyo kujinasibu kwake Haji Manara, Yanga unamsikia anasema kwamba Yanga wamekosa sifa zile, si kitu gani? Sisi hatukualikwa, kwanza hatukualikwa. Alafu pili, kile kilichoenda kutambulishwa sio mali ya Vodacom, ni mali ya Dar es Salaam Young Africans ambao tumekuwa na mdhamini wetu. Kwa hiyo mnaona sasa jinsi gani sasa hivi kila siku tunapopiga kelele hivi, tunapiga kelele, ukipiga kelele kusema ukweli unafungiwa. Sisi hatutojali kufungiwa. Umeelewa? Sababu tukifungiwa unafungiwa kwa kusema tu, ufungiwe kula wala kufanya vitu vingine.